Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ainuliwe sana. Natamani kuongea kidogo kuhusu hatari inaenda kutokea kwenye nchi yetu ya Tanzania. Haya si maono wala sio ufunuo, ila tu basi nimeona niongee. Naongea kwa sababu nchi yoyote ambayo inamwaga damu za watu, hiyo nchi imelaaniwa. Hiyo nchi inakuwa imelaaniwa. Biblia inasema hivi, Bwana akamwambia Kaini, umelaaniwa wewe kwa sababu umenyosha mkono wako ukaimwaga damu ya ndugu yako, na hiyo damu inakulilia kutoka kwenye ardhi. Kwa sababu hiyo kilima itakuzalia na utakuwa hauna makao. Sisi Watanzania wote ni ndugu, sisi wote ni ndugu. Kunapomwagika damu ni sawa tumemwaga damu ya Abeli. Kwa hiyo kuna laana inanenwa kila damu ikimwagika. Angalia, damu ya Abeli ilimwagika, laana ikanenwa. Damu ya Kaini, damu ya Zakaria ilimwagika, laana ikanenwa. Kila damu inapomwagika ya mtu mmoja kuna laana inatamkwa. Kwa hiyo sasa ile laana inaenda kula vizazi na vizazi watu wasipofika tu wakatubu. Kwa hiyo ningeshauri Tanzania, wale wote ambao mnamjua Mungu na kumpenda Mungu, ningeshauri kwamba tutubu kwa damu inayomwagika Tanzania. Acha zile damu za kutoa mimba na kadhalika, kuna hii damu za kuua watu hivi unavyoona watu wanauawa. Lakini tahadhari nyingine ambayo ni mbaya zaidi kwa Tanzania iko hivi, mtu akishazoea kuua watu ataua, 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 ataua. Baadaye huko mbele atakuja kuwaua mpaka waliokuwa na mtuma auwe. Atakuja kuwaua mpaka waliokuwa na mtuma auwe, kwa sababu tayari damu zinamlilia, damu zinamzidi, kwa hiyo zinamlazimisha auwe. Mimi siku moja nilikuwa namwombea mtu mmoja, aliniambia tu kwamba aligonga mtu na bodaboda, yule mtu akafa. Alikuwa mtu kutoka Kenya, akakimbia, na ilikuwa bahati mbaya, lakini alikuwa anasema kwamba kila akilala anamuota yule mtu wa bodaboda akimwambia, kwa nini uliniua? Kwa nini uliniua? Damu inaletwa kwenye ardhi. Mauti isiyokuwa imetimiza siku zake huwa inalia, inamlilia yule aliyenyosha mkono wake kutoa ule uhai. Maana Biblia imesema kwamba atakaye ua mtu kwa upanga hata kwa upanga, na atakayeondoa huyo mtu basi nitautaka huo uhai mikononi mwake. Kwa hiyo niseme hivi kwa Tanzania, baada ya haya mauaji kuendelea sasa, tumeenda watu wanauawa, wanauawa, wanapotea, wanauawa, wanapotea, wanauawa. Lakini cha kushangaza zaidi, nchi yetu ni nchi ambayo tunasema tuna ulinzi mkali. Tuna jeshi la polisi, tuna jeshi la uhamiaji, tuna jeshi la wananchi, tuna jeshi la nini, tuna jeshi la mgambo la akiba, tuna majeshi mengi sana. Lakini sasa cha kushangaza, watu hao ambao wamekuwa wanaua watu huwa hawajulikani, hawakamatwi na hawajulikani wakina nani. Sasa hii ni hatari kama nchi kuwa na watu wasiojulikana wanaoua watu. Lakini jambo lingine ambalo ni gumu kidogo, kama mzazi unawezaje ukawa una watoto wako wengi kwenye nyumba, hata ungekuwa na watoto 10, anaingia mtu anachukua mtoto wa kwanza anaenda anamuua na nyamaza kimya, mtu wa pili anaenda anamuua, ananyamaza kimya, watatu, wanne, watano, anachukua anaua tu na wewe nyamaza kimya kama mzazi, alafu akaua wote wakaisha. Hivi unadhani akishamaliza watoto wako wote, atakaporudi atamuua nani? Unadhani akishamaliza kuua watoto wako wote kwenye nyumba ukabaki wewe peke yako, atakaporudi, kwa sababu ameshazoea kuua, atakaporudi atamuua nani? Ili swali naliacha kama lilivyo, na utakapoona hii video litafakari. Mzazi ni nani? Kwa nini mzazi watoto wako wanauawa mnyamaza kimya? Je, huyu muuaji akishamaliza kuua watoto wako unahisi atamuua nani baadaye? Baba, nakuomba samehe wa Tanzania, samehe nchi yetu. Nakubali kabisa kizazi hiki kimekuwa kizazi cha ukaidi na ukatili, tunamwaga damu isiyokuwa na hatia. Nami najua damu ya mwanadamu inapodondoka kwenye ardhi inaongeza laana juu ya wale walioimwaga na walioona wakanyamaza. Biblia inasema kwamba uonapo uovu usiukemee, basi huyo mtu akiangamia nitataka maisha yake mikononi mwako. Nami nakusihi Mungu utusamee wa Tanzania kwa damu mbalimbali imeenda kumwagika, isilete laana kwa vizazi vijavyo, isilete laana ya taifa kutumia kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Baba, naomba ulinzi na neema hivyo juu yetu, utusaidie hata wale wasio na hatia wasiangamie kwa hatia za watu wengine. Naweka yote mikononi mwako, ni katika jina la Yesu, amen.